Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Leo ni Jumapili ya pili ya Pasaka, na tangu miaka kadhaa imetangazwa kuwa ni Jumapili ya huruma ya Mungu, kwa sababu zawadi aliyotuletea Yesu pamoja na ile tunayosema ameshinda mauti, kwa hiyo tutakuwa na uzima wa milele. Lakini kwa kuingia katika uzima wa milele lazima tuwe na kitu kingine kabla ya pale, tusamehewe makosa yetu ambayo yatatuzuia kuingia katika uzima wa utukufu wa milele. Na kwa hiyo zawadi ya kwanza aliyotupatia Yesu ni msamaha wa dhambi. Na msamaha wa dhambi hautokani na uwezo wetu, hautokani na kustahili kwetu, unatokana tu na huruma ya Mungu. Na kwa hiyo zawadi kubwa ya Pasaka ni huruma ya Mungu. Mungu amesema nitawasamehe kila mara mtakaponiomba, ili muweze kuanza upya safari ya maisha yenu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba msamaha kama mara nyingi huenda hatutumii sakramenti ya kitubio inayotuwezesha kusamehewa dhambi na kuwa na nguvu ya kuishi maisha mapya ambayo Mungu anapandikiza kila mara tunapoungama moyoni mwetu. Basi tuombe msamaha kwa Mungu na tujaribu angalau moyoni mwetu tuweze kweli kuwa na majuto kweli ya kumwambia Mungu kwanza, samahani kama sijatumia inapohitajika kutibiwa roho zangu kwa huruma yako, na kuomba msamaha na kuomba uende kuendelea kutuvumilia na kutujenga katika uhakika kwamba upendo wako unaweza kweli kutuponya kiroho. Na kuungamia nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo, Kristo, Kristo utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, na kusifu Baba. Amina, amina, amina. Tuombe. E Mungu wa rehema ya milele, wewe unaamsha imani ya taifa lako takatifu katika kurudia kila mwaka sikukuu ya Pasaka. Tunakuomba uongeze neema ulilowajalia ili watu wote watambue kwa uelewa sahihi thamani kuu ya kwamba ubatizo uliwatakasa, Roho iliwazaa upya na damu inawakomboa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42 hadi 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Neno la Bwana. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Kiitikio. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Kiitikio.
Waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Kiitikio.
Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 9. Ahimidiwe Mungu wa Baba Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini la uzima kwa ufufuko wake Yesu Kristu katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mmelindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kitambo kidogo, ikawa ni lazima mmehuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na ufufuko na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristu. Naye mmependa ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamkumuona sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye ufufuko katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Hilo ndilo neno la Bwana. Shangilio. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioniona wakasadiki. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye kisha kusema hayo, akawavuvia, Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi walikuwa pamoja ndani na Tomaso pamoja nao alikuwepo. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako na uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu na akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasiona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kumwamini muwe na uzima kwa jina lake. Hilo ndilo neno la Bwana. Kaini. Habari za asubuhi. Ndio unaona watoto wengine wanavaa skafu yenye sura ya Mwenye Heri Maria de Matias, hata na wakubwa wengine wana beji hapo ambao wanajivunia. Basi jana sisi tumepokea vile vile masalia ya Mwenye Heri Yohane Merlini, tufanye ibada, na sasa hivi wakati huo watoto wa sekondari ndio wamepokea, na katikati ya wiki watoto wa primary nao watapokea, ili waweze kusaidiwa na huyu mwombezi mkuu ambaye ni kama msingi wa mashirika ya damu takatifu, mapadri na masista, na pamoja na kwamba ni mtu mtakatifu katika kanisa. Kwa hiyo na basi, kwa kuwa mtu anapotangazwa kuwa mwenye heri lazima awe amefanya miujiza, na ili atangazwe kuwa mtakatifu kamili 100% mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kanisa, basi inahitajika miujiza mingine, basi labda huenda hata kati yetu, na ndio sababu walisambaza hata sura, picha yenye sura yake, kuna sala nyuma yake, ambapo basi kama wengine wanaweza kusaidiwa naye kwa namna ya miujiza au kwa namna ya misaada, basi tunaweza kumkumbuka kwa kuwa ametangazwa mwaka jana Januari tarehe 12 alipokuwa tunapokumbuka kuingia kwake mbinguni kwenye 1824, basi tuweze na sisi kufanya 34, tuweze na sisi kufanya labda kuweza kusaidiwa na yeye katika maombi yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi tuingie sasa. Leo kuna mambo mawili nimesema mwanzo wa ibada. Kawaida nyuma hapa ilikuwa leo ilikuwa Jumapili in Albis nyeupe. Lakini imebadilishwa kuwa Jumapili ya huruma. Kwa leo walikuwa wanasema Jumapili nyeupe ni kwa sababu wakati ule watu walipokuwa wanabatizwa walikuwa wanavalishwa kweli nguo nyeupe, na kwa wiki nzima walipokuwa wanaenda kwenye ibada walikuwa wanavaa nguo nyeupe. Na Jumapili kama hii ya leo walikuwa wanaondoa hiyo nguo nyeupe moja ya kama kanzu hivi, na walikuwa wanaanza kuvaa nini nguo zao za kawaida wakati wa ibada, na ndio sababu ilikuwa inaitwa Jumapili nyeupe.
Lakini sasa Baba Mtakatifu ameona ya kwamba ni vizuri, kwa sababu zawadi tulizopata sisi kwa ufufuko wa Bwana tumesikia leo. Nendeni ulimwenguni pote, na yeyote mtakayoweza kuambia umesamehewa na Mungu anasamehewa. Zawadi ya Pasaka, pamoja na kwamba ni zawadi ya kwamba hatutakufa na tutazikwa kama mbwa, bali tutakuwa na uzima wa milele, na hiyo ndiyo zawadi ya ufufuko wake. Lakini kabla ya kufikia pale, ili tuweze kufikia pale, njia ya kufikia pale ni huruma ya Mungu. Na huruma ya Mungu inaonekana katika maisha yetu kwa njia ya kitubio. Kwa sababu tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu tukisema hapa ndipo nilipofika, zaidi hapa nimeshindwa, sina nguvu ya kusonga mbele zaidi, na Mungu anasema sawa, mimi nakusameni, nakupa nguvu nyingine, sasa upige safari nyingine. Ulikuwa unatoka Dodoma unaenda Dar es Salaam, umefikia Kibaigwa umeshashindwa, sawa, hamna shida, ninakupa tena nguvu, songa mbele. Nimefika Gairo nimeshindwa, sawa, sasa nakusaidia, naenda Morogoro. Nimefika Morogoro sijafika, sawa, nitakusaidia mpaka Kibaha, baadaye ndio mpaka Dar es Salaam. Ndio maisha yetu yalivyo. Tunaungama kila mara kwa sababu tunajua kwamba hata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa roho zetu bado hazijaiva moja pamoja na upendo wa Mungu na nguvu za Mungu katika maisha yetu, tunafanya hatua kwa hatua, na Mungu anajua hilo. Ndio sababu alituzawadia huruma yake, msamaha wa dhambi, ndio alichotuzawadia. Kwa hiyo sasa hii naongea hasa zaidi kwa ajili ya ninyi wakubwa, kwamba msipuuzie maungamo. Maungamo sio unaona aibu, wale wamesema nimekosa hivi na hivi na hivi. Usiogope. Mungu anajua, anataka uende pale umwambie mimi nimefika hapa, ndio uwezo wangu, sasa uniwezeshe nisonge mbele zaidi. Sasa ni kama mtu ameishiwa petroli, anaomba aibu, aombe yule mwenye nini, mwenye petrol station pale amwekee diesel au petroli. Hawezi kusonga mbele, utakaa pale pale tu. Na sisi ndio tusipotumia sakramenti ya kitubio hatutasonga mbele, tutakuwa tunapiga nini huko, unapokuwa unapiga nini huko, unapiga miguu watoto, unafanyaje pale? Unapopiga miguu uendi mbele. Ni unasema basi wewe unasemaje? Basi sisi tunachosema. Basi unapiga pale huko pale pale unapiga miguu lakini uendi popote. Basi isiwe hivyo maisha yetu ya kiroho. Hiyo kwa hiyo ni kwa ajili yetu sisi Jumapili ya huruma tutumie huruma ya Mungu. Lakini sasa mimi nataka kurudi katika Injili sehemu ya pili. Sawa, sisi hapa tunaona Tomaso na mara nyingine tunaona kwamba ameaibika kweli kweli, si ndivyo? Kwa sababu Yesu amejionyesha kwa mitume na wao wakamuona, na baadaye Tomaso alikuwa ameenda kufanya shopping, alikuwa ameenda kununua chakula. Basi anaporudi mitume wanamwambia, oh, tumemwona Bwana. Akasema, jamani, najua mmepata kizunguzungu kwa sababu ya njaa. Mmemwona Bwana nyie? Bwana gani hapa? Yuko wapi? Kama amemwona Bwana singemuona hapa. Basi nimeleta chakula tule tu, hamna shida, hii mambo yenu ya kivulivuli kichwani itakuwa imepotea. Akasema hapana, tumemwona. Ah, wapi? Mpaka nimuone na mimi nitie na kidole na mkono. Basi Jumapili iliyofuata akajionyesha tena Yesu. Sasa yeye alipomuona basi akasema, hey, Bwana wangu na Mungu wangu. Jamani, tunamuonaje Tomaso? Alikuwa mtundu sana, eh? Alikuwa mtundu sana. Lakini ujiulize, ni nani aliyeamini bila kumuona? Maria Magdalena alikuwa pale analia nje ya kaburi. Malaika sema, kwa nini unalia mwanangu? Akasema, mbona umenichukua Bwana wala sio nilipomweka nani. Akasikia nyuma yake mtu anasema, kwa nini unalia? Akafikiri ni mtunza bustani. Akamwambia, wewe mtunza bustani wewe, sasa kama umemchukua wewe niambie ulipomweka mimi. Akamwambia Mariamu, wewe mwalimu wangu, kumbe ni wewe. Akamwambia sawa, sasa nenda kamwambie mitume. Akaenda kawaambia, jamani, nimemwona Bwana mle. Akasema, wapi wewe mwana, wanawake hawa wanaona mambo ya kivu, wapi. Wakaenda Petro na Yohane, wakaangalia, akakuta kaburi, waliamini, walirudi. Jioni sasa akajionyesha. Ngoja kabla ya hiyo sasa, wale wa Emmaus Walipokuwa wanapiga Kiswahili pamoja naye huko barabarani na nini, mpaka wakaingia jioni, mpaka kaweka fanya ekaristi pamoja nao, macho yao kafunguka, wamemuona, wakaamini, wakarudi, wakawaambia wale mitume, jamani, tulikuwa na sisi njiani huko. Waliamini? Hawakuamini. Yesu anajionyesha. Akaonyesha nini? Makovu na nini na nini, wakaamini. Sasa utawezaje kumsema Tomaso kwamba mimi nisipomuona sitaamini? Mbona wote huko nyuma hamjaona hamjaamini? Hakuna atakayejenga imani yake juu ya maneno. Hakuna. Kama imani yetu inajengeka juu ya maneno na hatutamuona Bwana, imani yetu haitaweza kustahimili majaribio. Sasa utamuonaje Bwana? Utamuonaje Bwana? Yesu akawaambia, sasa nendeni. Na sehemu ya pili ya tatu ya maandiko matakatifu inaitwa nini? Matendo ya nani? Ni kazi zote ambazo wao walikuwa naenda wanatenda. Watu wataamini kwamba mimi nimetumwa kama watawaamini ninyi. Sisi tuna kazi ya kuweza kuonyeshana kwamba Bwana amefufuka kama kwa matendo ya maisha yetu. Hatusikii mahubiri yao makubwa waliokuwa nafanya. Hapana, tumesikia katika ile somo la kwanza walivyokuwa nafanya. Walikuwa nasikiliza mahubiri ya waliokuwa nafanyika, lakini baadaye walikuwa wanaanza kusali, walikuwa wanaanza kushirikishana hata mali, mpaka waliweza kufikia kwamba mtu akiingia pali anapeleka kitabu chake cha benki, anakipeleka kwa mitume, ili walichokuwa nacho iweze kutumika kwa wote wa jumuiya yao. Kila mmoja alikuwa anaweka. Na tunasikia kwamba hata wengine walikuwa wanafanya ujanja mpaka walilaaniwa kabisa. Akasema, oh, mimi nilikuwa na shamba, sina shamba basi, au nimepata kidogo hii, kumbe ilikuwa uongo. Basi mpaka ndio ikaja adhabu kutoka kwa Mungu. Lakini sasa sisi hatuhitaji kupeleka kitabu chake cha benki mahali popote, ili lazima tuonyeshe kwa njia ya matendo yetu kwamba tumemuona Bwana. Kila mmoja anamuonyesha mwenzie. Kama katika familia tunaweza kusameheana, katika ndoa, wanandoa kama wanaweza kujenga amani. Amani, unajua, sio ni hali ya sio ya hewa ikoje, ni kwamba najisikia kwamba mimi nipo mikononi mwa Mungu, namsikia Mungu yupo ndani yangu, nina amani, sina wasiwasi na kitakachotokea. Sio jambo la vita, kutokuwa na vita. Pamoja na kwamba jana usiku Baba Mtakatifu na kanisa zima walikesha kwa ajili ya amani huko sehemu ya Irani na kadhalika, na huko Ukraina na mahali popote. Walikuwa wamekesha usiku kucha ya leo kuweza kuomba amani, sawa, katika mahali ambapo kuna vita. Lakini amani anayotupatia Bwana hata hiyo itakuwa tunda la amani ambayo inajengeka katika familia zetu na katika maisha yetu. Kila mmoja wetu, chochote utakayomfanya muhitaji umenifanyia mimi. Na kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja wetu kama hajaonja kwamba pamoja naye kulikuwa kwanza huruma ya Mwenyezi Mungu. Huruma ya Mungu ndiyo alama ya kwamba yeye yupo. Huruma kwamba unasamehewa, ile sehemu ya kwanza ya mahubiri, kwamba mimi pamoja kwamba sistahili, ningepaswa sijui kuadhibiwa na Mungu, lakini Mungu anasema amani iwe kwako, nenda na kusamehe dhambi. Ndiyo namba yetu ya kwanza ya kuweza kuonja kwamba Bwana yupo, tunasamehewa. Na baada ya hapo, kwa matendo mbalimbali sisi na wengine tunakuwa watu. Anasema Yesu, ninyi sasa mtakuwa watu wenye kuonyesha kwamba mimi nipo, mimi nimefufuka, kwa sababu maisha yenu yatakuwa tofauti na maisha inayotawaliwa na kimvuli, kimvuli cha mauti, kimvuli cha giza la ulimwengu, la tamaa za ulimwengu na nini. Basi ulimwengu ndivyo unavyoishi, pamoja na kwamba inajitahidi kutudanganya kwamba wanakaa katika mafanikio na nini. Watu wengi zaidi wanaojiua ni watu wenye matajiri sana, Kwa sababu baada ya kuonja kila utajiri, walifanya kila utajiri wa pesa, baadaye ya mali, baadaye ya anasa, wanafanya mambo ya ajabu kabisa, na baadaye mwishoni wanajiua. Kwa sababu pale ni kimvuli, pamoja na kwamba unawasha taa ya ulimwengu ni kimvuli kitupu. Sasa nawapia hadithi moja, mnisikilize vizuri watoto. Sijui kama yule atatulia, mtanisikiliza mimi. Aya, sikilizeni vizuri. Kulikuwa na kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa kijiji cha Kimvuli. Kijiji hicho kilikuwa kwaje? Kilikuwa kinakaa kama mikono miwili hivi, mwanzo na mwisho inafunga hivyo. Na huko pembeni kulikuwa na milima mirefu kabisa. Watu pale walikuwa hawajaona jua kama jua, wanaona kwamba masaa fulani kuna mwanga na baada ya masaa fulani giza inaingia. Na hata ule mwanga uliokuwepo ulikuwa mwanga ambapo sio mwanga mzuri sana, walikuwa na kuna ukungu na nini, na watu walikuwa wameshaanza kuzoea kukaa katika ukungu, katika nini, nusu giza nusu giza hivyo. Na watu basi walikuwa wameendeleza sana kuwasha taa, kuweka taa ya kila aina na namna, ili watu waweze kufurahia maisha ya usiku pale, kwamba kulikuwa na sherehe na starehe na nini na nini. Sasa mwanzo wa kijiji kulikuwa na mzee mmoja, alikuwa mzee anaitwa mzee Amosi. Sasa wao walikuwa wameshasema kwamba huyu mzee Amosi alikuwa ameshapata nini? Kichaa. Kwa nini walikuwa wanasema wakipita pale, mzee kichaa huyu hapa? Kwa sababu huyu mzee Amosi alikuwa mtu ambaye alikuwa na mavitabu wengi na mengi sana pale, alikuwa na visoma, alikuwa na basi, na alikuwa anasema jamani, sio kweli kwamba maisha huo wa uvuli ni wa mwisho. Kule nje ya milima kuna kitu kinachoitwa mwanga, kuna ulimwengu wa mwanga, na kule ndio kuna mambo mazuri zaidi kuliko hapa. Watu walikuwa wanasema, wewe mjinga wa wazee, uzee umekuingilia, umepata kichaa. Basi hasa basi walikuwa wameshazoea, wanaishi maisha kama hivyo, wanazaliwa, wanakuwa, wanakufa hivyo hivyo katika giza ile. Basi hasa siku moja alikuwepo kijana mmoja mchachari sana. Ataitwaje huyu kijana? Haya, semeni jina moja mnayoipenda. Daudi. Haya. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa anaitwa Daudi, mchachari kweli. Akasema basi labda huenda huyu mzee Amosi huyu sio kichaa. Alienda kuongea vizuri, akasema mzee Amosi, bibi uniambie ukweli, wewe unachokisema umeshakiona? Akasema mimi sijakiona, lakini vitabu hivi vinasema kwamba kuna mji wa mwanga. Lakini sasa sisi tunajua tunakaa hapa, kuna milima hii mikubwa mirefu, lakini huko nje kuna mji wa mwanga, kuna ulimwengu wa mwanga. Daudi akasema aisee, anasema kweli au ni uzee, ni kichaa cha uzee huu hapa? Akasema lazima niangalie, haiwezekani. Sasa hakusema kitu kwa mtu. Basi usiku akajiandaa, akaweka begi yake, akaweka vifaa vyake. Basi bado ukiwa na giza, amezoea kuishi kwenye giza, akaanza kupanda kwenye mlima. Kwanza milima ilikuwa hivi na hivi, sio mikali sana, lakini kwa kuwa ni giza, mara alikuwa anajikwaa, anajikata, mara alikuwa anaanguka, mara alikuwa anafanya hivi na pale. Basi alipata kila shida. Kila anapokwenda huko alisikia upepo ukamwambia, unaenda wapi wewe mwendawazimu, hakuna huko mwanga, baki hapa. Basi anaona wanyama wakali wanataka kumvamia. Akasema sasa sisi tutakurarua pale, mnaenda kwenda hamna kitu, tutakutumaliza. Yeye anawafukuza, anasonga mbele. Mwisho basi kifupi akasonga mpaka pale mwisho, akakuta mlima ni ukuta kabisa hivi. Akasema hapa mimi tapandaje hapo? Kumbe hamna kabisa uwezekano wa kuvuka na kwenda kuona baada ya mlima huo ulionyoka hivyo kuna nini pale nje. Lakini akasema huenda ngoja, si mchachari. Akasema ngoja mimi nijaribu kuona kweli utakuwa ukuta kioo kiasi hicho kila sehemu. Akaanza kuzunguruka zunguruka zunguruka, mara akaona kuona kama kuna pampasuko kidogo.
Akasema sasa nikianza hapa kwenda kwenye mipasuko hapa kidogo kidogo. Basi akaanza kwenda kwenye mipasuko, anaweka huko, vidole vinaanza kutoa damu. Akaenda huko, anaona hapa anaweza kuweka na goti, anaweza anajikata huko, nayo inaanza kutoka damu. Basi anaenda hapo, anaweka labda hapa nikiweka hata mguu mmoja ya atakajikata. Akasonga akasonga akasonga, kila anapokwenda basi damu inatoka hapo na pale. Mwishoni akafika mwishoni kabisa, akaona kule juu kunaanza kuwepo angalau kamwanga kadogo tofauti na jinsi alivyokuwa amezoea kule kuona mwanga katika nini uvuli wake kule chini. Akasema ngoja nijitahidi sasa la mpaka la mwisho nifike juu. Akajiumiza akajiumiza, akafika juu kweli. Alipofika juu na jua likatoka. Alipoona mwanga na jinsi mwanga unavyoweka rangi ya ulimwengu, ukawa ni furaha kubwa kweli. Akasema ngoja, pamoja na hayo lazima nirudi niwaende waambie pale wale wajua nini, wasema yule Amosi ni kichaa, kumbe ni kweli kuna mji wa mwanga, ulimwengu wa mwanga. Basi kwa hangaika hangaika, kashuka kashuka kashuka, akafika mpaka tena kijijini pale, amejeruhiwa kila sehemu. Basi sasa basi kaenda akajiosha, akaweka nini kidogo bandage na nini na nini. Baadaye akaenda kwa wazee, akasema kwanza akaenda kwa Amosi akambusu sana, akasema asante sana, kumbe maandiko yako yalikuwa ya kweli, nimeona kweli kuna ulimwengu wa mwanga, na sasa lazima niende niwaambie na watu hapa wajue kwamba kuna ulimwengu wa mwanga. Hii navyo tunavyoishi katika hiyo giza, katika ulimwengu wa giza sio ndio lengo la maisha yetu. Lengo la maisha yetu ni ulimwengu wa mwanga. Basi sasa akaenda kwa wazee pale, akaanza kuambia, jamani, mimi nimepanda, unaona hapo nilivyopata shida, lakini nimefika kweli, nimeona kweli kuna ulimwengu wa mwanga kabisa. Kwa hiyo sasa kukaa hapa hivyo lazima tutoke tuweze kwenda huko juu, labda tutengeneze hata njia iliyo rahisi zaidi, lakini watu waende waishi, sio wazaliwe kufa hapa katika ukungu na giza. Twende tukaishi katika ulimwengu wa mwanga. Wazee wakasema, oho, huyu mchachari huyu anataka kutuharibu. Oho, wakajaribu kumkamata. Sasa wengi kati ya watu walianza kusema lakini huyu toto si alikuwa chachari tu, ni muongo kabisa, anataka sijui nini, tufanye nini. Sasa kwa hiyo yeye basi kulikuwa na vijana wenzake, wachachari wenzake, akina nani pamoja na Daudi alikuwepo na mchachari nani na nani haya baadaye na nani nani, walikuwa 12, walikuwa 12 walimwamini. Sasa walipomwamini, lakini mmoja wao, kwa hivyo wasema jamani, sisi kesho lazima tuende tuone anavyosema huyu nani mwenzetu kwamba kule kuna, tuende tukaone ni kama ni kweli. Lakini mmoja wapo akaenda pale akawaambia wale wazee, unajua wale vijana wameamua kwenda hivi na hivi kesho. Basi sasa wale vijana kwa sababu waliona kwamba labda hapa kuna shida, hata mapema kuliko walivyoamua, wakaanza safari yao. Yakaenda wakaanza kwenda, wakapata shida huko na huko. Walipofika pale ukuta ulikuwa hivyo. Wakasema hapa tutapandaje? Hapa tutapandaje? Sasa na yule nani Daudi akuwepo, alikuwa amekamatwa. Sasa tutafanyaje hapa? Akasema ngona hii tunaona hii alama nyekundu hii hapa, labda huenda ndio njia ya kwenda. Unaona hii alama nyekundu tujaribu na sisi. Basi wakaanza alama ya kwanza, alama ya pili, alama ya tatu, nao wanajiumiza hivyo hivyo, alama ya nne, alama ya tano, alama ya sita, mpaka wakafika huko juu. Walipofika juu wakaona ulimwengu wa mwanga. Na sasa ghafla yule mchachari akaonekana pale. Alipoonekana pale alikuwa amejaa mwanga, na pale alipokuwepo Basi mto wa maji ulianza kushuka mpaka kwenda kijijini. Akasema watu kuanzia hapa sasa hivi watajua kwamba kuna ulimwengu wa mwanga na njia ya kufikia ndiyo njia hii. Akatoweka. Inatuambia nini hadithi hiyo? Inatuambia nini? Sijui hata mimi, sijui inatuambia nini? Inatuambia nini? Nilikuwa na hadithi nimetoa hivi, lakini ina maana. Hapo mwisho niliposema kwamba Yesu alipowaambia Tomaso na wale wengine, ulimwengu wataweza kuniona kama na kuona wewe ambaye unaishi ukweli wa Pasaka, msamaha wa Mungu. Kwa hiyo inakupa utulivu na uhakika kwamba Mungu atanipenda hata pamoja na makosa yangu yote, ataniwezesha. Na jambo la pili ya kwamba kila mmoja wetu lazima apitie hiyo njia. Kumbe zile alama zilizokuwa zimebaki zilikuwa alama ya mateso ya Bwana, ndio kovu, ndio kovu, ndio matundu yake aliyokuwa ameacha kama njia ya kufikia katika mji wa mwanga. Najua haitakuwa kazi rahisi na wala si kazi ya siku moja, na si kwamba tutaweza kubadilika kwanza sisi kama walivyobadilika mitume, na waliweza kuwabadili watu kwa sababu maisha yao yalibadilika. Kutoka pale baadaye watakapopokea Roho Mtakatifu, kuanzia pale Petro na wengine wataenea ulimwenguni kote bila kuogopa. Na watu walikuwa na wakamata Wakristo wa kwanza, walikuwa wanawaua, wanawatesa, lakini kadiri wanavyofanya hivyo na watu walikuwa wanaamini kama hao wameweza kustahimili hata kuacha maisha yao, kumbe kuna ulimwengu wa mwanga. Kumbe ni kweli hatuwezi kuishi katika giza na uvuli wa dhambi, giza na uvuli wa ulimwengu na tamaa zote ambazo katika ulimwengu wanatudanganya kwa kuwashia taa ili tusione kwamba ni ukungu. Hapana, tuamini ya kwamba katika kubadilika sisi tutaweza kuwa mashahidi kwa ulimwengu kwamba Bwana amefufuka, na sisi tutaweza kweli kuwa mashahidi. Ndugu zangu, tunapata jukumu hilo. Tusiogope. Kama najua mara nyingine mabadiliko katika maisha yetu yana mateso ndani yake, yana kujinyima katika kadhaa katika maisha yetu, lakini tusiogope. Kristo amepitia na Kristo atatuwezesha. Na tukumbuke kwamba kuwashirikisha wenzetu ni wajibu. Wajibu sio kushirikisha tu basi sawa hata na utajiri na nini, lakini kuwashirikisha wenzetu imani yetu ya Kristo mfufuka ni wajibu wa kila mmoja wetu katika familia yake, mahali tunapofanya kazi, kati ya marafiki zake, kati ya watoto tunaosoma nao, kila kitu tunapaswa kuwajibika. Tuonyeshe yule Daudi ambaye alikuwa Kristo alituonyesha, na mitume wa baadaye wakamfuata, wakaonyesha kwa ulimwengu. Na sasa kila mmoja wetu anakaribishwa kuonja kwanza ufufuko wa Bwana katika maisha yake, na baadaye katika maisha yake yawe matendo sasa yako wewe na yangu mimi yatakayomtangaza Bwana mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu wote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tumwombee kwanza Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, wale wote ambao wanapaswa kutukumbusha maneno ambayo Yesu alikuwa anayasema, maandiko matakatifu, kwa mahubiri yao na kwa mafundisho yao, watu waweze kuamini kwamba kuishi katika ulimwengu wa giza ni hatari katika maisha yetu. Hata kama kuishi katika ulimwengu wa mwanga ina sadaka, ina mabadiliko ndani ya maisha yetu. Basi tuweze kusikiliza maneno yao na tuweze kweli kumwamini Kristo na ufufuko wake katika maisha yetu. E Bwana, kama nilivyosema jana, katika mahali pengi Baba Mtakatifu mwenyewe walifanya mkesha kwa ajili ya kuomba amani katika ulimwengu. Lazima tumuombe Mungu aweze kubadilisha mioyo ya watu. Mabadiliko hayatatokea kama mioyo ya watu hayatabadilika. Mungu aweze kusaidia viongozi wote ambao iwe na ibada, iwe na tukio la vita katika nchi, iwe la namna gani, waweze kila mara kubadilika na kuweza kuwa watu wanaotumikiana. Watu ambao wanatumikiana ndio wanajenga hali ya amani ya kweli na inayodumu katika ulimwengu. Tuwaombee viongozi wote waweze kweli watu wa kutumikia na sio watu wa kujinufaisha. E Bwana, tunawaombea wenye shida. Wenye shida ndio wanaokuwa kwenye mtihani mkubwa wa kuamini kwamba mateso yao hayatabadilika. Inawezekana hayatabadilika kwa namna wanavyotaka wao, lakini wakimwamini Bwana na hata kwa njia ya misaada yetu, Mungu anafanya kazi bado leo. Ufufuko wake upo na mashahidi wa ufufuko wake wanakuwepo. Tuombe Mungu atusaidie kila mmoja wetu tuwe mashahidi wa ufufuko wa Bwana. E Bwana, kama kuna maombi mengine mnakaribishwa. Amna maombi mengine leo. Sawa, basi kila mmoja wetu ajiombee mbele ya Mwenyezi Mungu ili ulimwengu kweli kwa njia ya mabadiliko ya kila mmoja wetu. Ulimwengu maana yake ni nyumba yako, ni mahali unapofanya kazi, ulimwengu wako na ulimwengu wangu, uweze kweli kuonja kwamba Bwana ni mfufuka, waweze kuona hivyo. Tumuombe Mungu atusaidie kila mmoja wetu. Mengine tuna matatizo tumeyaweka pale, tumeandika, umefanya vizuri, uombe, lakini uombe kwamba mapenzi yake yaweze kufanyika, ambapo ni mapenzi ya amani ulimwenguni. E Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili tuomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba upokee vipaji wanavyokutolea watu wako, ili wakisha kufanya wapya kwa kuliungama jina lako na kwa ubatizo wapate kuifikia heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa njia yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waamini wanafunguliwa makao ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumekombolewa katika kufa kwetu, kana katika ufufuko wake uzima wa wote umefufuliwa. Na kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu nzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa utukufu wako.
Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana. Ikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Ikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Na kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza.
Wala uache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea pamoja na maombi yetu, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyu huyu, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua Yesu aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wako huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria de Matias na mwenye heri Yohane Merlini na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana Yesu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani, amani ambayo kanisa zima linatuomba. Ni amani ambayo inapaswa kuanza mioyoni mwa kila moja. Kila moja anaweza kuwa mjenzi wa amani katika familia, mahali pa kazi, katika jamii. Mungu utusaidie tuwe wapandikizaji wa mbegu ya amani. Utujalie amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, msaidizi wake Wilbati Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu tuliowaombea katika misa ya leo, na wale wote ambao wapo moyoni mwetu, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja na sisi tushibishwe milele kwa mwanga na utukufu wako, Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukitii amri ya Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, katika kishawishi, lakini utuopoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kadiri ya mapenzi ya Baba na kwa kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu, ulipatia ulimwengu uzima kwa njia ya kifo chako. Uniokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu sana katika maovu yangu na mabaya yote. Unifanye niambatane daima na amri zako, wala usiruhusu nitengane nawe kamwe. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao watakaoshiriki katika karamu ya mwana-kondoo.
Watoto walikuwa wanaimba kwamba wana kila sababu ya kumwambia Mungu asante, na ndio tulivyomuonja, tulivyomuona katika maisha yetu. Kisha sasa napenda mkae kimya dakika moja, watoto wakiwa wa kwanza na sote, upate angalau sababu moja ambapo leo unapaswa kumwambia Mungu asante, kwa sababu kama utatoka hapa jinsi ulivyoingia na huwezi kuona kwamba Mungu ameshajionyesha kwako hata angalau mara moja, basi haina maana hata kwamba tumekuwa hapa. Kwa hiyo kila mmoja wetu akae afikirie angalau sababu moja ya ili watoto wataimba kiitikio. Kwa hiyo sasa tufikirie kama ni moja au zaidi ya moja, utoke hapa na furaha ukiwa moyoni mwako unaimba, ninayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante, nimemuona katika maisha yangu, naweza kuwa shahidi. Asante Mungu. Sasa watoto, imbeni kiitikio tu, wote pamoja tuimbe. Ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante, asante. Asante na washukuru vijana wangu kwa kuweza kutukumbusha kwamba kila siku tunapoamka lazima tumwambie Mungu asante kabla ya kuanza kulalamika, mgongo unauma, oh, sijui yule hajafanya yale. Sasa tunapoangalia, tunapoamka tuseme Mungu asante, baadaye tuendelee na maombi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili sakramenti ya Kipasaka tuliyopokea iendelee kufanya kazi daima katika roho zetu kwa wiki nzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa na Kristo kushuhudia ufufuko wake. Aleluya, aleluya. Tumshukuru Mungu. Aleluya, aleluya. Jumapili njema.
Bado ningali pamoja na